Paka ndo alitawala hu msitu wa serikali, panya ndo sisi kapukwa tuna hali wasiwasi maisha yetu ya mitego. Katiba ndo ilimpa nguvu huyu paka mwenye igo, aka Donstone paka the Dodi. Vipi ashikwe na kiu na maziwa ndo kodi kwa panya kuna minofu na ziliadimika kii. Alitubana tuwe na njaa kwa utii tuseme please. Tani kuna njaa kujali siye kidume, labda kuwatesa panya ndo sifa ya paka shume. Kwenye luninga alivimba paka alijiona simba na alifanya alichotaka tange staff si ana kinga ukamgusa vipi na anajeshi lilimlinda alipoambiwa sio la hapa kula kiugali nkashinda. Hakuishi mbali so samaki so shida mbele ya panya wenye njaa kala mnofu bila miba na alitembea na pesa sijori ukiwa na kipato, yani tungesema su nuyo kuingia mia chato. Aliweza kulinda madini na ukuta sawa, ukawa nao wakataka ukuta wao wapawa. Kwa vile panya sa ukuta wa nini hawa? Paka alimwaga jeshi panya tukapagawa, tukanza sikia skendo mara kidoti ndo bebe Siana mkwanja akaanza nunua mandege, mtoto wa kambo akapewa toi la daa alichezee, si akaanza kupora mali, hajui fainali uzee eh? Dogo akawa na chuki ya kuogopa Mungu ala mbingu, genge lake la bunduki si akayavamia mawingu. Nani alimiliki genge la paka sojulikana, akatwadhibu hadi Panya Road tuloshindikana, sio Sinza hofu ilitanda giza nene, wanaharakati walimsaka Beni toka saa 8 kwenye damu ya Akwilina walilipa bei, hatujui kwa nini.
Hadi Mafinga kwenye
Mpiga risasi naamini yupo kazini. Gaidi nani sasa? Ninyi wadai katiba nchini au kwa vile paka angekuwa panya angefanywa nini? Okay, kwani aliyemteka Roma si ndo aliyevamia mawingu? Je, nani aliyemteka Mo? Nionyeshe aliyepigwa pingu. Bado vita vina suluhu na kupona ni majaliwa. Sikuweza kuisema pombe, nilijua ningevaliwa.
Siku paka kishiba